Lile eneo ni salama sana. Nikisema Jaji Lewis Makame marehemu, Mungu ampumzishe, kila mtu anamfahamu ni nani katika serikali yetu. Ni mtu muhimu, ni mtu mkubwa sana. Kiongozi wetu ambaye aliutangazia rais wetu Benjamin Mkapa, rais wetu Kikwete na wengineo. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana. Tuna majirani ambao wanatupa amani. Kienda mbele pale kuna mzee wetu mstaafu, mzee wetu Tibaigana anakaa pale. Jirani pale kuna mzee wetu mstaafu, mzee Waitara anakaa pale. Pale jirani kuna mzee wetu mwingine mstaafu wa magereza, mzee Nanyaro anakaa pale. Tukiwa studio kwa miaka yote sisi tunakuwa tuko salama sana. Tuna enjoy, tunafurahia maisha kwa sababu hatuvunji sheria za nchi, tunafanya kila kitu kwa uwazi na usahihi kwa sababu tumelindwa na watu. Lakini unaona hizo ngome ambazo nimekutajia, pamoja na ngome hizo na ukubwa wa sehemu hiyo, bado yakatukuta haya ambayo yametukuta. Nikisema na hofu namaanisha kwamba yule ambaye hayupo katika hizo ngome zilizomzunguka, yuko sehemu nyingine, ambaye anafanya kazi ya sanaa, anatafuta riziki yake ya kila siku, lakini hayupo katika maeneo haya, atakuwa na hofu kiasi gani kama sisi tumeweza kufanyiwa haya katika nyumba ya mtu ambaye ni mkubwa serikalini na anaheshima. Hiyo ndio inatupa hofu na mashaka kwamba nini kinaendelea tena katika maisha yetu sisi.